Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa yote ambayo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuambia Mungu ni asante kwa familia zetu, tuendelee kuambia Mungu ni asante kwa umbali ambao ametutoa. Tunasonga tukiendelea kumaliza huu mwaka, na ni kwa sababu ya neema ambazo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Kwa hivyo ni kuzidi kusali, ni kuzidi kumtumainia Mungu na kushika yale ambayo Mungu anasema tuyashike na tuyatende katika maisha yetu. Tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Luka sura ni ya 19 mstari wa kwanza hadi 10. Yesu aliingia mjini Yeriko, akawa akipita katika njia za mji huo. Palikuwa na mtu mmoja huko mjini aitwaye Zakayo, ambaye alikuwa mkuu wa watoza ushuru na pia mtu tajiri. Alitaka kuona Yesu alikuwa nani, lakini kwa sababu ya umati wa watu na kwa vile alikuwa mfupi hakufaulu. Hivyo alitangulia mbio akapanda juu ya mkuyu ili aweze kumwona Yesu, kwa maana alikuwa apitie hapo. Basi Yesu alipofika mahali pale, aliangalia juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Zakayo akashuka haraka akamkaribisha kwa furaha. Watu wote walipoona hayo wakaanza kunung'unika wakisema, amekwenda kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimenyang'anya mtu yeyote kitu, nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika katika nyumba hii, kwa vile huyu pia ni wa ukoo wa Abrahamu. Kwa maana mwana wa mtu amekuja kutafuta na kuokoa waliopotea. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Yesu akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Yesu akamwambia Zakayo, weka jina lako hapo, aga fulani, weka jina lako hapo, shuka upesi, maana leo ni lazima nishinde nyumbani mwako. Tumsifu Yesu Kristo. Zakayo alitaka kumwona Yesu. Alivyotaka kumwona Yesu na akajiangalia, akajua Yesu anakuwa na umati mkubwa, na yeye urefu wake hautamwezesha kuona huko mbele. Akasema, wacha niende nikapande mti ili anapopita nitaangalia hivyo chini, nitamuona Yesu ni mtu wa aina gani. Hiyo tu ndio Zakayo alikuwa anataka. Hana mambo mengi, hana shida na Yesu, hataki kumfuata yeye, anataka tu amuone. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wakati Zakayo anasema anataka kumuona Yesu, na akaenda kwenye njia ambayo Yesu angepitia ama angepita. Unajua, unaweza enda Zakayo angeenda kupanda mti kwa njia ambayo Yesu haendi kupita huko, hangemuona. Naanza na swali juu ya kila mmoja wetu. Je, umesimama kwa njia ambayo Yesu anaenda kupita, au wewe umeenda tu kwa njia yako ambayo hata Yesu hapiti huko?
Na njia ambayo Yesu anaenda kupita ni njia gani? Njia ya misa, njia ya sakramenti, njia ya neno lake, njia ya Christian community, njia ya kuwa mtu wenye ubinadamu, mtu wa utu na mambo mengi. Kwa sababu ukienda kwa njia ambayo Yesu yapiti huko, hata ukipanda mti mpaka juu hautamuona, kwa sababu hatapita huko. Kwa hivyo tayari lazima ujue Yesu anapita kwa njia gani, ili unapoenda kupanda mti upande mti kwa njia ambayo Yesu anaenda kupita huko, ili uweze kumuona, ili uweze kumuona. Ukienda kupanda tu kwa mti wa njia yako mwenyewe, utasimama hapo bure, utakaa kwa mti bure, utashuka jioni ukirudi nyumbani na hutakuwa umefanya nini? Lengo lako halitakuwa limetimia la kumuona nani? Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Lengo lako halitakuwa limetimia. Lengo lako halitakuwa limetimia. Kwa hivyo alipanda mti kwa njia ambayo Yesu anaenda kupita. Yesu naye alikuwa kwa program, alikuwa apita hapo, ako kwa programu yake, pengine anaenda crusade, pengine anaenda fire rally, anaenda misa, anaenda mahali, ako kwa mambo yake. Lakini alipofika hapo, aliambia Zakayo ashuke. Shuka upesi siku ya leo, kwa sababu yeye anaenda kushinda nyumbani kwake. Hey, kwani jiulize, kwani alikuwa anaendea mgeni? Kwani Zakayo alikuwa anaenda kuleta mgeni? Kwa sababu Yesu ni mgeni, mwambie tu leo nashinda kwako, leo niko kwako, leo niko kwako. Zakayo alikuwa amepanda mti wa mkuyu. Tumsifu Yesu Kristo. Atoke kwenye mti ashuke chini ndiye interact na Kristo. Tuna interact na Kristo kupitia maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Unapoongea na wenzako vizuri, unapokutana na wenzako, unaposhirikiana na wenzako kwenye jumuiya, wenzako ambao wako na shida mbalimbali, wenzako ambao wako na changamoto mbalimbali, hapo ndio tunakutana na Kristo, sio kwenye mti. Kwa hivyo tunakutana na Kristo katika maisha ya kawaida. Shuka chini, shuka chini. Umaisikia mtu akisema tukutanie huko kwenye mti huko juu? Hapana, tukutanie hapa chini kwa maisha ya kawaida, kwa mambo yetu ya kawaida ya kila siku, ndio tunakutana na nani? Na Kristo. Ndio tunakutana na Kristo. Zakayo alipanda mkuyu. Wengi wetu tumepanda aina nyingi ya mkuyu, ndio tunaambiwa siku ya leo tushuke, nishuke, ushuke. Wengine wamepanda mkuyu wa madharau. Shuka chini, acha kudharau watu, kwa sababu sisi wote tumeumbwa in the image and likeness of God. Sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Mbona unadharau mwenzako? Kila ambacho uko nacho ambacho kinakufanya udharau mwenzako, it's just an accident. Hata kesho huyo atakuwa nacho.
Kwa hivyo kama umepanda katika mkuyu wa madharau, acha madharau. Mkuyu wa uongo, kuna watu ni lazima tu waseme kila kitu wanachosema ni uongo. Mpaka hata akikuambia kitu, ukiambia watu fulani ndio ameniambia, wanakuambia ngoja kidogo, ukisikia mahali fulani ndio useme. Kwa sababu gani? Anakuanga tu muongo. Shuka kwenye mkuyu wa uongo. Wizi. Wengine wanaiba kila kitu. Haezi pita mahali bila kupita na kitu ya mtu. Taiba, tenda nacho. Shuka kwenye mkuyu wa wizi ndio uweze kumwona Kristo. Mkuyu wa kutosamehe watu. Watu wamekukosea, watu wamekufanyia sijui nini na nini. Kasamehe watu jinsi hata wewe unavyokosea wengine. Kasamehe watu. Kasamehe watu. Tuweze kukaa vizuri, tuweze kuishi vizuri. Kasamehe watu. Shuka kwenye mkuyu wa kutosamehe. Shuka kwenye mkuyu wa kutosamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Shuka kwenye mkuyu wa kutosamehe. Mkuyu wa uchoyo. Hujaisaidia mtu, wewe ndio unataka tu usaidiwe, ila hali Mungu amekubariki na mali na vitu vingi. Kumtolea Mungu ni shida, kusaidia mwanadamu ni shida. Wewe uko tu bora tu uko tu uko tu uko tu. Mambo haiendi hivyo. Acha uchoyo, acha uchoyo. Shuka kwenye mkuyu wa uchoyo. Mkuyu wa kutangatanga kwenye wachawi. Unasikia mchawi wako sijui wapi, lazima ufike. Umeambiwa ukiwa huko, naambiwa kuna mwingine moto sana mahali pengine, lazima ufike. Ukiwa yani wewe uko kwenye mkuyu wa kuzunguka kwenye wachawi na kuleta madawa na kuleta sijui nini na kufanya nini. Shuka kwenye huo mkuyu ndio ukutane na nani? Na Kristo. Mkuyu wa kupiga vita mambo ya Mungu. Kuna watu wanajitokezanga tu, kazi yao ni kupiga vita mambo ya Mungu. Kazi yao ni kupiga vita mambo ya Kristo. Sala wanazipinga, maisha ya sakramenti wanazipinga. Wakisikia huduma Father anakuja kuombea watu hawataki, wanasabotage ministry zake Mwenyezi Mungu. Shuka kwenye huo mkuyu. Kazi ya Mungu haipingwi. Shuka kwenye huo mkuyu. Mkuyu wa uvivu. Wengine hawataki kufanya kazi, wako tu. Huwezi enda shamba na uko na shamba. Huwezi hata safisha nyumba yako na Mungu amekubariki na nyumba. Huwezi jifanyia kazi, hata uvivu wa sala huwezi sali, uko tu unangoja uombewe tu. Hapana. Mungu sio mvivu. Kwa hivyo hataki na sisi tuwe nini? Wavivu. Anataka tuwe hardworking people, people who can work, produce, make money, make profit kutokana na jasho letu. Kutokana na jasho letu. Tumsifu Yesu Kristo. Shuka kwenye mkuyu wa ukabila. Watu wako na ukabila, Ukabila, ukabila. Wanataka tu awe ni mtu wao, hawataki mtu mwingine. Tunataka tu mtu wetu atuongoze, afanye, hata kama ni sufuria, hata kama ni mbuzi, tunataka tu awe mtu wa kutoka kwa kabila letu tu, na mnaacha mtu ambaye angewasaidia, mtu ambaye angewaongoza, angewafanyia mambo makubwa mazuri, tunamwacha nje. Shuka kwenye huo mkuyu, shuka kwenye huo mkuyu wa ukabila. Umeharibu sectors nyingi sana, umeharibu sekta nyingi kwa sababu watu ambao ni wazuri wanaachwa nje na wanachukua watu ambao hata hawafai kwa sababu ni wa kabila lao, ndio wanachukuliwa. Sio vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Sio vizuri, sio vizuri. Shuka kwenye huo mkuyu. Shuka kwenye mkuyu wa kugombanisha watu nyumbani. Unagombanisha bibi, mke wako, unagombanisha mume wako, unagombanisha watoto. No peace at home. Hata hakuna mwenye anafurahia kukaa na wewe, na hiyo ni familia yako. Sio vizuri. Shuka kwenye huo mti wa ugomvi na kupigana. Mara unapiga mke, mara mke anapiga mume, mara wazazi mnapiga watoto vibaya tu, ati ni discipline. Hapana. Tushuke kwenye mti wa aina kama hiyo. Tushuke kwenye mti wa aina kama hiyo. Mungu anataka tuishi vizuri. Mungu anataka tuishi vizuri. Mkuyu wa wivu. Umejaa wivu, umejaa wivu, umejaa wivu kwa kila kitu. Ukiona mtu ako na kitu fulani kinakusumbua, unataka ingekuwa ya kwako. Mungu atakupa ya kwako. Wewe mtumainie Mungu, wewe sali. Mungu atakupa ya kwako. Mungu atakupa ya kwako. Mtumainie Mungu na wewe fanya nini? Sali. Mungu atakupa ya kwako. Tuache wivu. Tuache kuonea watu vibaya. Mungu atakupa ya kwako. Mtumainie nani? Mungu. Ni yeye aliyekuumba na kuweka hapo ulimwenguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo shuka kwenye mti wa wivu. Shuka kwenye mti pia wa tamaa. Watu watakuwa na tamaa mbaya. Tamaa itakuingiza mahali pabaya. Tosheka. Tosheka na kila ambacho Mungu amekuwekea katika mikono. Kila ambacho Mungu amekuwekea katika mikono mwako, tosheka nacho, kitakusaidia. Kina faida sana kuliko kila ambacho hakiko katika mikononi mwako. Kina faida sana. Kina faida sana sana. Kina faida sana. Tujifunze kutosheka na kila ambacho Mungu ameweka katika mkono wetu. Tuache kung'ang'ania vitu ambazo sio zetu. Kwa hivyo shuka katika huo mti. Mkuyu wa chuki. Jiulize, mbona unachukia jirani yako? Unachukia ndugu na dada zako? Wamekufanyia nini? Shuka kwenye mkuyu wa chuki. Acha kuchukia watu. Sisi wote tumeumbwa in the image and likeness of God. Acha kuchukia nini? Watu. Kuna watu wanachukia tu watu bure. Ukisikia mtu fulani anaongea mahali, unasikia tu kumumeza.
Hutaki kumsikia. Shuka kwenye huo mkuyu. Mkuyu wa roho mbaya. Kuna watu wako tu na roho mbaya, roho mbaya tu. Roho mbaya tu. Mkuyu wa roho mbaya tu. Roho chafu towards people. Roho mbaya tu. Itakufaidi nini? Hauwezi badilisha. Kama ni baraka mtu amepokea, amezipokea. Huwezi badilisha. Kwa hivyo kwenye mkuyu wa roho mbaya, wa bad heart, shuka hapo. Mwana Padre Pio, shuka hapo. Mkuyu wa ukora. Kuna watu ni wakora, wanabadilisha documents, sijui wanafanya nini. Wao tu bora wafaidike. Hawajali haki. Hawajali kuna Mungu mwenye haki anayeona yote ambayo unafanyia watu. Hawajali. God of justice yuko, is watching, anakuangalia na anaangalia kila kitu. God of justice anaangalia kila kitu. Kwa hivyo pia tuwe watu wa kuendeleza haki mahali ambapo tuko. Kwa hivyo kama wewe sio mtu wa haki, kwa tuna roho mbaya, roho chafu, shuka kwenye huo mti. Tendea watu haki. Kama umeajiri mtu, mlipe. Kama mlikuwa kwa contract na mtu hivi na hivi, nitafanya hivi na hivi, fanya. Wacha kuwa kigeugeu, acha ukora. Shuka katika huo mti. Mkuyu wa ulevi, leo kupindukia, unajisahau, unasahau familia yako. Sio vizuri. Mkuyu wa maisha machafu. Kazi yako ni kubadilisha wanawake, kubadilisha wanaume, sijui kufanya nini. Hapana, haitakusaidia. Unajiharibia heshima na pia umesahau kwamba mwili wako ni hekalu takatifu yake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Umesahau. Kwa hivyo kaa vizuri, shika maisha ya sala. Mkuyu wa kutolipa watu madeni zao. Kuna watu wengine sio eti hawana, wanakopa na wako nazo na hawataki kurudishia. Ukimuuliza anambia father, hiyo ni pesa kidogo, sio kitu ya kudaiwa. Lakini hiyo siku si ilikusaidia? Hiyo siku si haukuwa nayo ikakusaidia? Shuka kwenye huo mti. Kwa hivyo na mambo mengi ambayo inatakana tushuke kwenye hiyo mti, mambo mengi. Kwa hivyo tunapokutana na Kristo, kuna mambo mengi ambayo Kristo anasema tushuke, tuachane nayo ndio tuweze kukutana na Kristo. Kwa hivyo kila mmoja wetu unajijua ni nini hicho ambacho nitakana uache ndio uweze kukutana na Kristo. Unajijua, kakiache, kakiache na kakiache kabisa, ili uweze kukutana na Kristo, ili uweze kukutana na Kristo. Kwa hivyo it is a command. Kristo amesema shuka upesi, hakupembelezi, shuka upesi, leo niko mgeni wako. Kwa hivyo kumbe unapo convert, unapoachana na vitu vingine, wewe ndio una host Mwenyezi Mungu, una host Kristo. Kwa sababu Kristo alikuwa na ratiba yake, lakini hakuwahi endelea. Safari yake iliishia kwa nani? Kwa huyu Zakayo. Safari yake iliishia kwa huyu Zakayo. Safari yake iliishia kwa nani? Kwa huyu Zakayo. Na Zakayo akaconvert, akabadilika, pia akaomba toba, akasema kama maila gai mtu anamlipa, kwa sababu alijua amefanya. Alijua anafanya. Kuna watu tumeumiza, tujaribu to heal them. Watendea haki ili hata mtu asikie kwamba hata kama ulinifanyia hivi na umefanya hivi, niko vizuri. Unapokutana na Kristo unabadilika, unakuwa mtu tofauti.
Sio yule mtu ambaye ulikuwa unadhulumu watu, sio yule mtu ambaye ulikuwa unatesa watu, sio yule mtu ambaye ulikuwa unafanya vitu vichafu. Unabadilika na kuwa mtu mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe hiyo neema leo. Kristo ametuambia tushuke upesi. Kila mmoja wetu, vile nimesema, unajijua. Kashuke upesi, kakutana na Kristo, na pia kaguze maisha ya watu, kwa sababu Kristo anapokutana na wewe anakubadilisha. Tunataka tuone ukiwa mtu tofauti. Tunataka tuone ukiwa mtu tofauti. Tunataka tuone ukiwa mtu tofauti ambaye anamwogopa Mungu, mtu tofauti ambaye anasali, mtu tofauti ambaye anatenda mema, mtu tofauti ambaye anazingatia mafundisho ya kanisa, anazingatia mema kila wakati. Mtu tofauti, mtu ambaye atakuwa na impact, atakuwa na positive impact kwa jamii yetu. Tunaomba Mungu akatutendee makubwa. Tunaomba Mungu akatufungulie njia zetu, tuzidi kubarikiwa, tuzidi kupata amani na nguvu ya kuendelea kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kupitia kwa maombezi ya Padre Pio, najua Mungu atatuwezesha kila mmoja wetu kuweza kushuka kwenye huo mti na kuweza kubadilika na kumfuata Kristo. Ujue huwezi sema unamfuata Kristo na maisha ni yale yale tu yenye unafanya. Unasumbua watu, unatesa watu, unahangaisha watu, unafanya sijui nini. Hauwezi. Hauwezi ukafanya hivyo. Lazima tuone mabadiliko makubwa yako katika maisha yako. Lazima tuone. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie jinsi Zakayo alivyoshuka kwenye mti na akamkaribisha Kristo kwake. Mimi na wewe tuweze tukashuke na tukamkaribishe Kristo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwamba unatenda kila wakati. Kwa njia ya kipekee naomba ukaachilie nguvu za Roho Mtakatifu juu ya taifa lako, kaachilie the Spirit of God juu ya wana Padre Pio na wote ambao wamesikiliza hili somo. Kwa njia ya kipekee tunaomba huyu Roho Mtakatifu anayetushukia awe Roho Mtakatifu wa kutusaidia kushuka, kubadilika na kuvaa maisha mpya, ili tunapo interact na Jesus tuweze kubadilika katika maisha yetu, tuweze kubadilika katika mienendo, tuweze kubadilika katika kila jambo. Tofauti kubwa ionekane kwamba huyu mtu anampenda Mungu, huyu mtu ameshika amri zake Mwenyezi Mungu, huyu mtu anamheshimu mwanadamu. Mungu katutendee na katutendee kabisa katika maisha yetu. Njia zianze kufunguka, tuanze kupata ushindi na tuanze kupata mema kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Tunapobadilika, tunapoanza maisha mpya, tunaomba kwa ajili ya mahitaji yetu ya kimwili na kiroho. Tunaombea uponyaji kwa wagonjwa, watu ambao wako ni wagonjwa hawasikii vizuri, I release healing. Na achilie uponyaji wa Mungu juu yao. Mungu na akawaponye, Mungu na akawaweke vizuri. Mabaya iwaachilie, uchafu, aina yote ya uchafu iwaachilie, tuzidi tu kupata nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio aendelee kutuombea, atuombee ili kweli tubadilike katika mienendo, tubadilike katika utendaji, tubadilike katika kila jambo.
Mama Bikira Maria, zidi pia kutuombea kwa mwanao Yesu Kristo, ili ushindi, hiyo neema ya kubadilika iweze kuwa ndani yetu. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka ya Mungu ibalinde na kunena mema katika maisha yenu. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwakinga na kuwaeta shetani. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.